Niambie una habari gani?
Wewe ndio mimi na wivu sana na wewe, sio wewe unaondoka ondoka tu hata uniagi mume wangu kweli.
Una wivu na mimi?
Nakutafuta nyumba nzima.
Kwani unataka?
Sasa ndio nilikuwa na Ndio uje sasa, nilikuwa nakwambiaje mume wangu?
Twende bana.
Ndo mama anaumwa, natakiwa nikamuone sasa hivi.
Nani?
Mama anaumwa.
Mama mkwe manake.
Mama
Anaumwa. Lini kaanza saa ngapi kuumwa? Mimi mbona taarifa sina.
Yaani wamenipa taarifa leo mume wangu, yaani mama anaumwa huku yuko hai nyanga nyanga, yaani tingi tingi.
Kwa hiyo pointi yako ukamuone.
Wakanipigia na nikamuone mama.
Hiyo hapana, nimekataa.
Eh?
Tena nimekataa kwa herufi kubwa kabisa mke wangu, sitaki masiara na mali. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Nikwambie kitu mke wangu. Mama, yaani kashindwa kuumwa kipindi chote, jua limewaka we, sijasikia hata anakohoa, hata homa sijasikia. Sasa hivi kimvua kidogo cha upendeleo, cha kufanya familia iongezeke, mama yako ndo anaumwa, hiyo hairuhusiwi.
Devi, mama anaumwa sana, acha nikamuone.
Mpigie simu.
Eh?
Niongee naye.
Mama ndo mgonjwa sana.
Mpigie simu bwana, mgonjwa sana vipi bwana, kani mtu anamuuguza?
Mimi nyumbani sinapajua, alafu mama anaumwa sana hawezi hata kuongea.
Wewe mpigie simu hapo niongee na mama mkwe.
Nanili?
Mpigie simu.
Mume wangu, mama tu anaumwa, wewe niamini.
Bwana mpigie simu bwana. Si anaumwa sasa, mpigie simu tujue anaendeleaje sasa mpaka sasa hivi.
Basi mume wangu, wewe twende tu ndani basi, bora tu nigairishe tena nibaki huku.
Naijua hiyo. Using'oe miti huko. Hizo nani za mwamwa eh? Haya ndani. Ndani tukaagane vizuri mpumbavu.